Applied.
And moving to international stories, jamani, masuala mazima ya mafuriko na mvua kuwa zimepitiliza kiwango sio kilio ambacho ni cha Watanzania tu, ni swala ambalo linaendelea worldwide. Nchi mbalimbali zinalalamika, watu mbalimbali wanalalamika kwamba mvua zimezidi na zimeleta madhara makubwa sana, especially ya mafuriko, na zimewacha watu wengi sana wakiwa hawana makazi in different parts of the world. Sasa kwa nchini Kenya leo tuko na ERIC OMONDI ambaye ndo ametupa story ambayo unajua inagusa moyo. ERIC OMONDI ni moja kati ya wale wasanii wachache ambao waga wanajihusisha moja kwa moja na jamii. Likitokea tatizo la kijamii, sio kwamba tu wataenda kuliposti Instagram kwa ajili ya kuwatafutia solution, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye waga anaenda front na kujitahidi kuweza kulisolve lile tatizo kwa namna ambavyo yeye atakuwa ameweza. Ameshafanya vitu vingi sana, vingi vingi, kujenga madaraja, kusaidia watoto kuvuka kwenda shule, kujengea watu nyumba, kuwasaidia watu vyakula. Yaani mtu ambaye waga anajiconnect sana na jamii na anawasaidia sana. Akiliona tatizo huwa anasaidia kwa upande ambao anaweza, and then kitakachomshinda basi anaiomba serikali au anatumia jina lake kama msanii kuweza kuzungumza na mashabiki zake, kuweza kumsaidia yule mtu, wale watu, au basi kuzungumza na serikali ili lile swala liweze kutatuliwa. Na ni moja kati ya mtu ambaye waga anasimama front kuikosoa sana serikali pale ambapo anaona wanakuwa wamezingua. So masuala mazima ya mvua kuzidi yameleta madhara makubwa sana nchini Kenya, and of course kwenye moja kati ya kijiji ambacho kinajulikana kama Mangeli Athi River, mafuriko yalitokea yakawaacha watu wengi sana wakiwa hawana sehemu za kukaa, maji yamejaa, papitiki, yani in short maisha yakawa kama yamesimama hivi. So ERIC OMONDI akaamua kujitoa, akachukua gari, akaweka mtumbwi mule ndani, alafu akaenda nao, akawa anaokoa watu, na ameposti kupitia Instagram account yake, nitawaonesha clip hapo inayoonyesha kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni alikuwa anafanya hiyo kazi. So hapa nataka mkaitizame hii clip ambayo inamuonesha ERIC OMONDI akiendelea na zoezi zima la uokoaji huko kwenye hicho kijiji cha Mangeli, na anaenda mwenyewe, amekaa kwenye huo mtumbwi kama mnavyoona hapo, anaenda mwenyewe, anaendesha, anamuokoa mtu, anamuweka and then anamrudisha nchi kavu, anawasaidia na amewasaidia kupata sehemu ambayo watakaa temporarily, lakini kilio chake kikubwa kikaenda kwa serikali ya kwamba sasa yeye ndo amefikia hapo, amefanikiwa kuokoa watu kama 34 so far kwa muda ambao amefanya hiyo shughuli ya uokoaji huko kwenye hicho kijiji, lakini anataka serikali ifanye jambo kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu yeye binafsi amefanya kwa pale ambapo anaweza na anaendelea kufanya, lakini anahitaji support ya serikali kwa sababu zoezi ni kubwa, alafu watu wengi sana wanahitaji msaada. Amesema kuna watoto, kuna wamama, kuna wazee, kuna familia nyingi sana zimestack kule na zinahitaji msaada kwa sababu mafuriko ndo hivyo, uharibifu umeshafanyika mkubwa, kwao wanahitaji msaada, hawana tena kitu. So tukaitizama hiyo clip mara moja and then we'll be back.
Somo kubwa la kujifunza ni moja tu. Mwenzetu ERIC Omondi ni msanii na ni mtu maarufu. Amelitumia jina lake na umaarufu wake kuweza kusaidia watu kijamii, yani kuwasaidia watu vitu ambavyo vinawasumbua kwenye jamii. Swali ni moja tu. Ni msanii gani hapa Bongo ana uwezo wa kufanya kitu kama hichi? Mafuriko yametokea Jangwani huko. Watu wampotezaji maisha, wampoteza nyumba, hawana pa kukaa. Morogoro huko mafuriko kibao, vitu vingi vinafanyika. Yani like mvua imekuja imeharibu vitu vingi sana. Sasa swali ni je, ni nani msanii kutokea Bongo au mtu maarufu kutokea Bongo ambaye atakubali kujitoa kwa hali na mali kama alivyofanya ERIC Omondi kwa ajili ya kuweza ku give back to the society kwa kuweza kuwasaidia kwenye kipindi kigumu kama hichi? Hebu tusaidizane ndugu zangu mashabiki, maana mimi hata sielewi.
Spotlight.